Not been, our eyes are blind, ni kwamba hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa kama nguvu za giza, unasema hapa kuna mapepo. Kuna mwingine akikaa anaweza akafungua na akaona kabisa pepo, na mwingine anaweza asione. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ile kutamani na kuwa na uwezo kucontrol ulimwengu wa roho. Hapo tukisha graduate you can say that we live, sisi ni watu wa rohoni. Lakini kama hatuwezi kuingia na kutoka kwenye ulimwengu wa roho kwa kutaka, we cannot call ourselves spirit men. Sisi bado ni watu wa mwilini.
Yaani Mungu anaanza, inamaanisha hiyo, yaani iko hivi, mambo ambayo yameandikwa kwenye Biblia hayajaandikwa bahati mbaya. Hakuna kitu chochote ambacho kimeandikwa ili kufurahisha, kila kitu kimeandikwa kwa makusudi. Umeona? Inamaanisha Mungu ana uwezo wa kutokea akajitambulisha, akaongea, akafanya conversation na wewe. Afu kumbuka, siongelei hisia, kwa sababu hisia kisayansi hiyo ni chemical reaction. Kwa wanasayansi hapa mnafahamu ni chemical reactions ambazo zinapotea muda wowote. Na ndio maana mimi siamini katika hisia, kwa sababu naamini Mungu ni Mungu ambaye ana uwezo wa kujithibitisha. Sasa wengine amini hivyo, Mungu atakutokea katika namna ambavyo wewe ulivyo. Wewe unaamini kwamba mimi nikihisi tu amani ya moyo, nikipata hisia fulani imetosha, wewe Mungu atakutokea hivyo. Ila kuna watu ambao unajua ile nani, kuna kipindi kile nani Musa anamwambia Mungu, usipoenda na mimi siondoki. Watu wengi wanadhaniaga ni kiroho tu kwenda, ile ilikuwa sio feeling. Mungu alikuwa anatafuta udhihirisho. Mungu alitembea naye kama moto. Moto sio moto wa rohoni, yani leo sio watu wa kiroho sana, tu watu wa kawaida sana. Mungu alitembea na Musa katika moto na usiku, na alitembea moto usiku, na alitembea kama wingu. Uthibitisho kabisa yani Mungu ambaye anajithibitisha. Haikuwa hisia fulani ya moyoni kwamba I feel nahisi we, hakuna. Yani kuna level za kuhisi, na wengine wanaweza kusema yani kuna level, lakini kuna level ambayo ukifika unaondoka kwenye hii civilization. Yani mimi huwa binafsi huwa nachukuliaje huu mwili? Sawa, ni hekalu la Mungu, lakini pia ili ukicheza huu mwili unaweza kuwa ni gereza lako kabisa. Mwili unakuwa ni gereza kwa sababu wewe unakuwa umezuiliwa, yani mwili umekuzuia wewe kuoperate kama roho. Lakini kumbuka kitu ambacho Mungu alituumba mara ya kwanza, nilitangulia kuambia haikuwa kuoperate, tulikuwa tunatakiwa tuoperate nje ya huu mwili. Nasikitika kwamba mifano mizuri nalazimika nitumie mifano ya hawa wachawi na nini, lakini that was the operation ambayo tunatakiwa tuoperate sisi kama Wakristo. Angalia, Elisha anamwambia Gehazi kwamba je, haukujua kwamba ulipoondoka roho yangu iliambatana na wewe? Yule mtu aliyeshuka kwenye farasi akakupatia vile vitu vya unadhani sikujua? Yaani umeona that kind of operation ya kiroho. Elisha ndo akija hapa akiniambia ni mtu wa kiroho, nasema wewe ni mtu wa kiroho kweli. Lakini wengine sisi ni watu wa kimwili. Sababu Biblia inasema, kuna sehemu ambayo Biblia inasema a carnally minded, mtu ambaye ana operate katika mambo ya kimwili mwili tu, hauna uwezo wa kuaccess mambo ya rohoni. Hauna uwezo wa kusema kwamba hauna, kwa sababu iko hivi. Yesu alisemaje kwamba yote ambayo nimeyafanya ukiniamini na utafanya zaidi. Yesu alikuwa ana operate in future akiwa hapa, ila ana uwezo tu wa kujua wewe utanisaliti. Yani hiyo ni operation. Kumbuka kitu ambacho Biblia ilivyosema kwamba niliyofanya sio tu uponyaji, ni operation zote ambazo Yesu alifanya. Yesu alikuwa na uwezo wa kukaa hapa akajua kwamba huyu atanisaliti, akakaa hapa akajua mawazo. Yaani mimi hata sioni kwamba hiyo ni, yani hayo ni mambo ambayo Yesu alikuwa anatuonesha vitu ambavyo tunaweza sisi kufanya kama Wakristo. Mimi siongea yote kwamba mimi nimeshafika huko, ila nilimwambia Mungu, japo mimi mwenyewe sijafika huko napotakiwa, lakini neno ni neno. Kama mimi siwezi haimaanishi ndio linakuwa neno, linakuwa sio neno. Kwa hiyo hizo ni operation ambazo sisi kama Wakristo inatakiwa kuoperate. Yaani hapa kitu ambacho nakutengenezea kiu kwamba hapo tu ambapo ulipo, hapo ambapo ulipo, yani namna ambavyo tunaishi huu mwili, this is just a limitation. Na naweza hata nikaenda mbali nikasema Hivi vyote ambavyo tunaona sisi hapa kwa macho ya nyama, it's all a lie. Wote ni uongo. This is all a lie. Namaanisha kitu gani? Haya yote ambayo tumeona, tunaona sisi, yaani Wakristo tumejidogesha kiasi kwamba tunakuwa tuna uwezo tu wa kuona matokeo, kwa sababu chochote ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa mwili au ni matokeo ya discussions, maamuzi, mijadala na kila kitu ambacho kimefanyika nini tayari kimeshafanyika huko rohoni. Mimi nishafika sasa hivi namwambia Mungu, sitaki hicho kitu chochote kibaki kije kinifikia hadi mwilini. Kama tuna kinanitokea tunamalizana nacho wapi? Huko huko rohoni. Huko huko yani, na serious kuna uwezo, kuna yani ni vitu ambavyo ni kawaida, hata sio huyo ni mtu kwamba ni wa kiroho. Na hii sio ya wachungaji, hii ni ya mtu yoyote ambaye anasema hii ni Mkristo, mtu yoyote ambaye anasema hii ni mtu wa rohoni. Hakuna kitu yani mpaka kitu wewe ukiona mpaka unakuja ugonjwa unakupata mwilini, ni lack of spiritual eyes, lack of spiritual knowledge. Yani wewe haujawa mtu wa Kristo enough, kwa sababu kama mpaka ugonjwa au kitu kinakupata ni vikao vimeshakaa rohoni huko, ni mambo ajali inakupata. Ni kweli unasema Mungu ameniokoa, lakini trust me, mpaka ajali inakupata Mkristo already mtu wa rohoni, hicho kikao everything kimeshafanyika, kimeshajadiliwa, wewe umekutana na matokeo, inamaanisha umekosa spiritual discernment. Anatokewa na Elisha, anatokewa na Elijah. Hivi mnadhani hiyo iliandikwa kwenye Biblia tu bahati mbaya? Hapana, this is things au Yesu alikuwa anatuonesha mambo ambayo yanawezekana, namna ambavyo unaweza ukamtafuta roho, vitu ambavyo unaweza uka access zawadi, yani utoke katika huu na utoke katika this lie, huu uongo wa mwili. All this is a lie. Utoke, yani macho yako yafunguliwe, uwe una uwezo wa kuaccess. Inamaanisha kama sisi ni watoto wa Mungu, sisi tuna uwezo wa kuoperate. Malaika ni watu ambao Biblia inasema, je, hamjui kwamba hao malaika they are your ministering spirits, ni roho ambazo zinatakiwa ziwahudumie nyinyi. Tena mbaya zaidi, kuna Wakristo wengine hata hawaamini katika huduma ya malaika. Sasa siku moja nikamuuliza mtu mmoja mfano, nikamwambia, hivi unadhani Mungu akitaka kusaidia wewe, hivi unajihisi wewe ni nani? Sijui amekuja mchawi, Mungu anashuka mbinguni anaanza kukunja ngumi na mchawi kweli? Yaani fikiria tu akili ya kawaida. Sijui Yesu amna. Ukiwa na shida hapa, wewe unadhani Samia atatoka kule? Kama tu Samia mwenyewe hawezi akaja hapa, ataongea, atapiga tu simu, ataongea na mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa naye, mkuu wa mkoa naye haji, ataongea na mkuu wa wilaya naye hatakuja, ataongea sijui na nani, katakuja kama mtu hapo, lakini aliyokusaidia ni nani? Rais. Na hivyo hivyo ndio, kwa sababu ukisoma Biblia nyingi, Mungu anaitwa Mungu wa majeshi. Mungu wa majeshi inamaanisha kuna kazi ambayo jeshi lake linafanya. Sasa kuna watu hata we don't even believe kwamba Mungu ana operate. Kuna maisha wale, those are ministering. Napenda sana macho ya Elisha. Elisha kutokea, ila macho yake ndio alikuwa amefanyaje? Yamefumbwa. Na ndio tofauti, hautokewi na malaika, unapata uwezo. Mungu anakuzawadia uwezo wa kufungua haya macho ya damu na nyama, unatoa, unakuwa una access ya kuona. Na mimi namshukuru Mungu, kuna vitu fulani ambavyo alinionyesha mimi mwenyewe. Hivi vitu isingekuwa at least nimeona kwa kiasi fulani, ningekuwa ni ngumu kuamini, ila kuna kitu ambacho Mungu alijaribu kunifundisha hasa mwaka huu, kunifungulia macho kuona kwamba haya yote ambayo mnadhani sijui jineri na nini, it's not all. Haya yote, this is not the real life. Ni zaidi, yani ni zaidi. Na hawa watu wengine they know, na hicho ndio kitu kimefanya Ukristo umeboa, umekuwa wa kawaida. Kwa sababu mtu asikudanganye, Mungu ametuumba originally, sisi tumeumbwa kuoperate kama roho. Na mtu asikudanganye kwamba kuna mtu nani ambaye sijui ni muuni au mpagani. Yaani mtu yoyote atasukumwa, binadamu ameumbwa kuabudu chochote, utakuwa pushed. Sasa usipokuwa kwenye pushed kwenye right direction, ndio maana watu wanakuwa tunaonekana kwamba Ukristo unaboa. Mimi huwa naambia watu, nasema hamna kitu ambacho kinaogopesha kama Ukristo. Yaani dini ambayo ni the most dangerous, hatari sana, ambaye anatakiwa uogope, achana na sijui Freemason. Ukristo unatakiwa uogope kwa sababu operation zake. Hivi nyie mnajua nguvu zote ambazo shetani ametumia, anatumia nguvu za Mungu. Do you know that? Ametoa kwa Mungu. Okay. Shetani aliumbwa na nani? Na Mungu. Inamaanisha all the operation ambayo anafanya ni kitu ambacho ametoa kwa Mungu wetu ule ule, ambao ni kitu ambacho sisi hata we Kiuhalisia we needed even to do even more. Sasa sisi hatujaumbwa tu nini kupambana na nini na mapepo. Yaani sawa, tunatakiwa tukemee, na kati ya kitu ambacho Yesu alituma pale kwenye Mathayo 10 mstari wa 7 aliwaambia ni as you go preach saying the kingdom of heaven is at hand, heal the sick, cleanse the lepers, cast demons na vyote. Lakini ya ni kweli alitutuma akasema, lakini kati ya kitu ambacho nilitaka leo tofauti na operation ni tutamani, kwa sababu Paulo alisema kitu fulani, akasema kwamba my preaching au my teaching was not in word, haikuwa kwa maneno ya hekima za kibinadamu, lakini kwa uthibitisho wa Roho na nguvu. Inamaanisha kuna watu wengi ambao wanajua kuongea, they know how to talk, lakini mimi nataka tutoke kwenye kuongea. You know how to talk. Kuna mtu kweli akiongea unasema ah, hivyo nadhani kuna motivation speaker wa kidunia anaweza akaongea hapa na ukatoa machozi ukalia, lakini hamna Roho Mtakatifu. Yaani maneno. Lakini sisi Wakristo, Paulo anasema kwamba ni zaidi, tunaingia kwenye demonstration of spirit and power, udhihirisho wa nguvu. Inamaanisha, afu anakuja kumalizia, ili imani yenu isiwe katika maneno au hekima ya maneno ya kibinadamu, lakini iwe katika imani yenu ijengwe katika udhihirisho wa nguvu za nani? Za Mungu. Na hiyo ni ndo maana, hiyo ndio sababu kubwa kati ya kitu ambacho Yesu alifanya. Yesu watu wengi wana, yani kati ya kitu ambacho Yesu alikuwa aendi sehemu akahubiri tu la asionyeshe udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kwa sababu alitaka imani isijengwe tu na maneno matamu mazuri, lakini imani ijengwe katika udhihirisho. Kuna udhihirisho wa Roho. Sasa kuna tofauti kati ya Roho, udhihirisho wa Roho, na kuna tofauti kati ya nguvu za Mungu. Wote mnajua kazi za Roho, si ndio? Biblia inasema Roho akamchukua Petro, akamchukua Filipo, Filipo akampeleka. Yaani Roho anakuwezesha katika masuala ya kusafiri kiroho. Hiyo yote ni mambo ya ni roho. Mtu anatoka hapa. Yesu alikuwa na uwezo wa kwenda kesho kutwa, akarudi jana, au ni mambo kwa sababu tunajua kwamba roho hazuiliwi katika muda. Na ndio maana shetani anaweza akakua akaona kwamba your destiny, au watu wa nguvu za giza akaona sasa huyu nyota yake ni nzuri, huyu kinachokuja kutokea. Kuna unaona wale wanani, ukisoma Biblia wale walikuwa ni kama wachawi wa Herode, walijua Yesu kuna mtu amezaliwa, they know. Hiyo ni knowledge ya kiroho. Kwa hiyo roho ina uwezo wa kuoperate bila kizuizi cha muda, ina uwezo wa kuoperate bila kizuizi cha chochote, kwa sababu ni roho. Umeona? Sasa na ufalme wa Mungu sio wa maneno bali wa nini? Nguvu, power. The kingdom of God is not by word, is not of word, but of manifestation of power. Jamani, power, kumbuka hapa siongelea wachungaji, naongelea kama Mkristo. Ili ni kitu, hii ni responsibility, ni jukumu la mtu yoyote kama Kristo. Taka nguvu za Mungu, nguvu za kudhihirika za Mungu. Achana na nguvu za kuamini tu, nguvu ambazo zinadhihirika, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anaweza akajithibitisha mwenyewe. Na tunaona kwamba Mungu hakuhitaji mtu akwambie. Yaani wote ambao Mungu aliwahitaji, Mungu aliwatokea. Wote Mungu aliwatokea, kina Daudi, wote Mungu anajitokea, anajidhihirisha. Sehemu zingine Mungu anajitambulisha ye ni nani. Paulo anamuuliza, who are you Lord? We ni nani Bwana? Baada ya kutokea, Yesu anajitambulisha, mimi ni Yesu ulinisulubisha. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinaitwa macho ya rohoni. Leo nataka tuongelee, kuna sasa tunapoongelea spiritual eyes, sababu leo nafanya tu, siwezi nikafundisha leo kila kitu. Leo nataka tu niweke msingi tu, tutamalizia kwenye msingi, ila ni kitu ambacho kiko very very deep. Na macho yenu yatiwe nuru mpate kuyatambua the perfect will of God. Sasa tunapoongelea macho ya rohoni kuna level nyingi, ila katika level za kawaida nitaongelea leo katika very normal, ni through ni kupitia maono na ndoto. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo tunaanza una uwezo kwa mtu wa kawaida normal sana. Mtu wa sasa, hiyo ni kitu cha mtu yoyote, na hii Haijalishi umeokoka au hujaokoka, ni kitu, ni zawadi ambayo Mungu anatoa kwa kila mtu. Sasa level ya kwanza ni hii tu ya kawaida, kupitia ndoto na kupitia maono. Tunaona tu mifano mingi kwamba Mungu anamtokea Farao. Kumbuka Farao sio mtu ambaye ameokoa, anampa ndoto. Sasa mimi nataka watu wengi hawajui umuhimu wa ndoto. Hebu niulize tu hapa, wangapi ambao wanaota ndoto? Labda nyosha mkono. Wangapi ambao wakiota wanasahau? Okay. Nadhani wengi tupo, hiyo hali huwa ipo. Sasa kati ya kitu cha kwanza ambacho shetani anapiga, anaathiri ulimwengu, ndoto. Ndoto jamani, watu, ndoto ni dunia nyingine. Kwa lugha ya Kiingereza wewe unaona, nataka ni mfano mzuri ambao napenda wewe angalia, Mungu anakutana na Solomon, Sulemani, anamwambia kwa anafanya nini? Mwili linapolala, roho au nafsi inasema bora huyu aliye jamaa alikuwa ananitesa, bora amepotea, amekufa. Sasa naweza nikaoperate ninavyotaka. Yaani that is the reality. Kwamba unapolala, kwa sababu hili ukicheza huu mwili, nitangulia kusema kwamba mwanzo kwamba huu mwili ili ni yani inaweza ikawa ni, yani inaweza ikawa ni gereza lako. Sasa ili gereza linapolala linakufa, roho au nafsi inakuwa ina uwezo wa kuoperate freely. Ndio maana utajiona niko Kenya nafanyaje? Kuna watu wengi ukiwa ni mtu wa kawaida you will never know, lakini angalia Biblia inavyosema. Mungu anamtokea Suleimani kwenye ndoto and they make a conversation. Na kutokana na yale mazungumzo, wanayoongea, yale mazungumzo yana determine future nzima ya Suleimani na Israeli yote. Mazungumzo ambayo yamefanyikia wapi? Kwenye ndoto. Umeona hiyo? Mazungumzo ambayo yamefanyikiwa kwenye ndoto yanaathiri nchi nzima. Na sio tu Suleimani mwenyewe, nchi nzima ya Suleimani, mpaka nchi zingine watu walikuwa wanatoka nchi mbalimbali wanakuja kusikiliza mtu ambaye amepata hivyo vitu vyote kwenye nini? Kwenye ndoto. Umeona why ndoto inamaanisha kwenye ndoto Suleimani alikuwa na uwezo wa kuact anavyotaka. Inamaanisha yule jamaa alikuwa ni mtu wa kiroho sana, ana uwezo wa kuamua niseme nini kwenye ndoto. Wengi huwa mnaota, oh, nilikuwa nakimbizwa. Mimi wanaambia watu hivyo, unaikimbizwa, ulivyokimbizwa ulifanya nini? Mimi naweza nikakuhoji hivyo kabisa, ulifanya nini? Teo si nilikuwa naota, hakuna, iko hivyo. Unatakiwa uwe na uwezo wa kufanya maamuzi ukiwa conscious kwenye ndoto hata kuliko kwenye mwili hivi. Yaani kwenye ndoto uamue unafanya nini. Mimi hicho kitu namshukuru Mungu, yani nilikuwa napambana, mimi nilikataa kabisa nioteshwe ndoto, yani nipelekwe kama vile nimetengenezewa movie, haiwezekani unless labda ni Mungu. Kumbuka kuna tofauti ya ndoto, unless unapewa maelekezo na Mungu kwamba instruction fanye hivi, ila if it's not eti nilishambuliwa sijui akanikimbiza nikaishiwa nakimbia nikashtuka na hema, hamna ujinga kama huo. Kama ni chochote tunamalizana kwenye ndoto. Yani sikia, this is true, this is spiritual things. Mimi kweli kabisa, na mimi vitu vingi vingi kabisa, yani siongei vitu ambavyo nimesimulia, naongea vitu ambavyo mimi nafanya. Mimi siwezi nikakutana na kitu sijui kwenye ndoto, sijui mwingine anaotaga sijui nimeota nyoka sijui akafanyaje, alafu ukashtuka. Umeshtukaje? Yani kwanza ulifanya, yani inamaanisha hiyo ni dunia. Wewe unafanya hivyo kwa sababu mwili wako unakuwa umekuwa na nguvu kuliko roho. Kwa hiyo ndio maana unashindwa kuoperate ukiwa rohoni. Kwa hiyo unaoteshwa, unapelekwa pelekwa, lakini hicho kitu ulitakiwa ukimalize ukiwa rohoni. Yaani unaamka, done deal. Yaani tumemaliza, unaendelea na maisha mengine, labda unamshukuru Mungu, lakini hichi ni kitu ambacho ulitakiwa unafanya operation tayari kimeisha kule. Na it's possible. Kwa sababu sikia, mwanzoni nimetangulia kusema sisi ni watu wa kiroho. Roho hailali. Roho au nafsi haina usingizi. Tunakubaliana? Roho hana usingizi. Roho haichoki kwamba nimechoka nipumzike. Inamaanisha we kinacholala, we hulali. Kinacholala ni nini? Discover. Ili limwili ndio linafanyaje? We hulali. Sawa, najua wengine yani hii kulala ni neno tu ambalo tunatumia kila mtu elewe, ila kimsingi kwa mtu ambaye uko mwilini unalala mazima, lakini kwa mtu ambaye ni rohoni Roho na nafsi hailali. Lakini kwa sababu wewe hauna uwezo, bado hujafika level ya kumhandle Mungu kama alivyo, Mungu anaamua namna gani ambayo huyo nikimtokea namna alivyo atanielewa, anaamua apitie, akuoneshe kupitia ndoto, kwa sababu bado haujajidevelop kiwango cha kukutana na kuhimili Mungu kama alivyo. Kwa hiyo ndio nimetangulia kusema namna ya kwanza kabisa ni through dreams. Umeona? Na hii ni mifano tu mingi. Nimetangulia kusema kwamba Suleimani anafanya conversation. Inamaanisha Suleimani alikuwa na common sense. Yaani ana uwezo wa kuamua hapa nifanyeje. No, Mungu hamna, hapana. Hiyo ni ndoto, hapana. Wengi tumezoea ndoto unaoteshwaga. Nikakataa nikajikuta nimeamka nikajikuta nimefanya hivi. Yaani wewe bado ni mchanga kwenye mambo ya kiroho. Yaani bado kwenye mambo ya kiroho hujamaster. You are still bado kabisa, bado kabisa. Umeona? Mimi hii tu kwa ajili ya kujifunza. Mimi mfano jana nikawa na ndoto fulani, akaja mtu mmoja kwenye ndoto akaniambia, wewe bwana, wewe huwezi. Sijui yani wewe ni kama mambo fulani ananidimisha, hakuna kitu ambacho unafanya. Yaani wewe hamna, wewe huwezi ukafanikiwa. Ujue hapo hapo kwenye ndoto nakumbuka sio hata nilikuwa nimelala, yani nimelala, mimi najua, mimi huwa najijua nimeshafika kwenye ndoto nikilala, yani hata sio kwamba yani hapo hapo nikamkemea hapo hapo na niamkemea, natambua hata ilikuwa kwamba ikatokea sijui Mungu akaniwezesha nikamkemea, amna, hapo hapo nikamwambia ushinde kwa jina la Yesu Kristo. Alafu nikamwambia mimi ni kichwa sio mkia. Yani hivyo ni vitu ambavyo wanafanya sana kwa ndoto humo humo. Sijui anakuja sijui nini hapo hapo. Hiyo ni kitu ambacho kudevelop conscious, kudevelop your conscious beyond, kwa sababu unaona unaweza ukaamka asubuhi ukaamua nikatembea, natembea nikafanya, nikaamua nakula nini, nikaamua nafanya hivyo. Ndio namna ambavyo kwenye ulimwengu wa roho ambao ni ndoto. Kumbuka nimetangulia kuambia ndoto ni dunia nyingine, ulimwengu mwingine wa kiroho, sio hisia. Hivyo hivyo unatakiwa uwe conscious hata ukiwa umelala, roho yako au nafsi iwe na uwezo, isiwe mateka kiasi cha kwamba unapelekwa tu. Uwe una uwezo wa kuamua hapa nafanya nini, hapa napanda kitu gani, hapa nafanya nini. Na ndio maana Paulo baada ya kujua hayo mambo, Paulo akaja akasema kwamba kumbe vita sio ya damu na nyama, kwa sababu aliona yule mwamba alienda kwenye ulimwengu mwingine ambao sisi hatujui, ndio akaja kuwafunulia siri. Aisee, sio damu na nyama, sio kabisa huu mwili. Vita iko wapi? Kule. Vita iko kule, yani huko ndo ipo. Sasa wewe unapigana vita huko kipofu, uoni, uwezi ukafanya chochote, si ushashindwa tayari. Unakuwa tu yani unapiganaje vita huoni, yani hata una macho ya kuona. Yaani mimi siku nikisikia naumwa, sijui labda yani hata sielewi, kwa sababu nishajua, yani sijui nimeumwa, nimelazwa, sijui na malaria, nishatoka hizo level kabisa. Na nishasema popote ambapo wanasema nishatoka hizo level. Kwa sababu gani? Atanikutia wapi? Kwa sababu mimi kitu kama hicho hakiwezi kikanikutia. Yani unanikutaje mpaka kinanifikia kwenye mwili? Wapi? Mungu hajakwambia. Kwa sababu kumbuka Biblia, Yesu ashasema hakuna kitu ambacho kinamtokea mtu bila kujua. Inamaanisha wewe kama kimekutokea ukujua, ni kwamba kuna namna haukuwa makini kwenye mambo ya kiroho. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tena ni zawadi ambazo Mungu ametupatia za kiroho. Sasa kitu cha kwanza ambacho nimetangulia kusema ni ndoto na maono. Na Biblia inasema, kumbuka, ndoto na maono sio kitu cha wachungaji. Mimi naongelea Biblia inasema kwamba na siku zile za mwisho, anasema kwamba in every man, kila mtu, Roho ya Bwana itamshukia kila mtu. Akasema vijana wataona maono. Kwa hivyo hiyo ni gift. Kwa hiyo lostaki niende sana kwenye part ya pili, I mean ya pili na ya tatu, sababu ziko deep sana. Nataka kwanza tujenge msingi. Kitu cha kwanza ni hicho. Kama wewe hauoti ndoto, umeshavamiwa. Hiyo ni kitu ambacho unatakiwa uanze kumuomba kwanza sasa Mungu sana. Yaani kama huna au unaota vitu ambavyo nonsense tu, yaani shetani amekuathiri, ameziba network yako, a form of communication. Yaani kama huwezi kuota, hiyo ni issue ya kwanza. Kwa sababu angalia mambo yote ambayo yamefanyika ya life changing ilikuwa ni ndoto kwa watu kwa asilimia kubwa ndoto. Farao akaota, Nebukadnezar akaota. Kumbuka ni mambo ambayo yana change dunia nzima. Umeona? Daudi akaota, Yusufu akaota.
Hizo ni namna ambazo Mungu kwanza anaanza kuongea. Inamaanisha kitu cha kawaida ambacho unatakiwa uzoee ni ndoto. Ni kitu ambacho unatakiwa. Mimi huwa nafanya hivi, huwa nakaa kabisa naandaa, yani unajiandaa wewe, mfano usiku unajiweka katika mazingira kwamba your spirit, kama unataka uwe ni mtu ambaye unaweza uka control ndoto yako, kitu cha kwanza unaandaa mazingira. Kulala sio kupumzika. Yaani nyewe kuna ukiwa mtu wa mwilini unasema ni kupumzisha, ila kinachopumzika sio wewe halisi, ni mwili. Siku kama unataka kuna nini na Mungu, lala, achana na jiweke katika kweli namna ya spirit. We soma Biblia, basi fanya mambo yote, ila lala, lala na akili ya mwisho na Biblia na fundisho fulani, nenda na hicho kitu. Umeona? Mimi kuna siku kabisa niliamua mpaka ni practice. Kuna vitu vingine leo sitavisema, viko ndani sana ambavyo mimi nishatokea, viko very deep ambavyo inahitaji kwanza upate msingi. Kwa hiyo kitu cha kwanza nimesema ni ndoto. Make sure protect your dream world. Linda sana ndoto zako. Yaani kama huoti, kama unasahau ndoto, it is an attack. Yaani wewe umevamiwa. Umeona? Kitu cha pili ambacho nilisema cha kwanza ndoto na vision. Of course mnajua vision. Kuna aina nyingi ya maono. Kuna open vision na kuna closed vision. Maono, kuna open na kuna maono. Okay, leo sitaki sana niende huko, ila nataka nini mpya mpya. Kwa sababu gani? Ni mlango. Yaani the Bible. Sasa kitu kingine cha jicho la kiroho ni uwezo wa kuinterpret neno la Mungu, kupata revelation. Kuna mtu tu anaweza akasoma, kuna mtu tu anaweza akaangalia tu akaona koti la Yusufu akapata neno series ya kufundisha mwezi mzima. Hivyo tu, that is called revelation of the word. Kwa sababu nimewambia hii kitu ambayo mnasoma, hii letter ni tofauti kabisa. Na ukaanza kufanya kwamba achana na ile tunafanya sijui mazungumzo na Roho Mtakatifu, alafu unakuta ni mawazo yako. Una uwezo wa kuaccess hizi vitu vyote vya kiroho. Mungu ameweka access kwa ajili yetu, sijui malaika, everything. Yaani una uwezo wa kufanya conversation. Mungu, sielewi hapa, sielewi hapa, nataka nani alifanyaje, Abrahamu alifanyaje? Yaani una uwezo. Sasa leo hatuendi huko, ila kitu ambacho nataka nisisitizie hapo kwa leo, protect your dreams, linda ndoto zako. Umeona? Nyambe kuona mtu anaota sijui amefanya sijui mapenzi na jini alafu amepata ujauzito katika mwili. Hivyo ni vitu ambavyo vipo very open. Sijui nimeota. Kwa protect your dreams. Kama hauoti, kitu cha kwanza nenda umwambie Mungu, nifungulie mlango wa ndoto. Hicho ni kitu cha kwanza. Nenda ukiwa mtu wa rohoni, hakuna kitu chochote ambacho kitakukuta ghafla. Nothing. Sema tu ni vile mwili unakuwa una nguvu, kwa hiyo hauna usikivu, hauna macho, ila hamna kitu kitakukuta bahati mbaya kama ukijicommit. Na nimejaribu kukuambia ndoto sio lazima tu mtu aliokoka, mtu yoyote. Hiyo ni zawadi ambayo Mungu ameweka kwa kila mtu. Kama wewe ni mtu, ni binadamu, una uwezo wa kuota. Kwa hiyo protect na ndoto. Nimetangulia kusema ndoto sio tu ndoto. Ndoto ni dunia, ni ulimwengu mwingine wa kiroho, realm ya kwanza ya kiroho ambao tunakuwepo. Niishie kwa hapa kwa leo, na Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mada ambayo kama mwamini inafikirisha na inakupa kujitathmini sana, kuona viwango ambavyo umepitia. Ukisoma hiyo Waefeso, hayo maombi ya Paulo kwanzia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18, wakati anaombea macho yatiwe nuru ya mioyo yenu, kuna vitu amevitaja pale, akasema kuona utajiri katika Kristo sisi tuaminio. Kuna richness ipo, ni swala sisi kuiona. Lakini akasema ubora wa utukufu, kuna bando ameongelea sana pale, lakini akaomba hekima na roho ya mafunuo katika kumjua Kristo. Kumbe kuna mchakato wa kutafuta kufikia viwango vya kumjua Kristo na kuoperate katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ambavyo amesema kuna mlango wa ndoto hizo, kujua kuoperate huko. Aliongelea kitu kimoja akasema kuna neno written na neno living word. Yaani wale maneno ya Kiebrania anasema kuna logos na kuna rema, ni neno kwenye Biblia. Sasa haya yote yanaenda Kwa wakati mmoja. Mfano, mtumishi wa Bwana umekutana na mgonjwa na Bwana akakuonyesha huyu ana ugonjwa, anaumwa kansa. Umeonyeshwa, si ndio? Logos au written word itakwambiaje? Logos itasema hivi, Biblia inasemaje kuhusiana na wagonjwa, si ndio? Neno lililoandikwa ndio alikuwa anasema hapa, anasema oh, imeandikwa usiogope, usiogope, usiogope. Ipo, yani unaweza kuwa unafahamu hata Biblia inasema mtaweka migonjwa katika kwa wagonjwa nao watapokea afya, si imesema hivyo? Lakini unahitaji neno la wakati huo tulikuamlie. Wakati mwingine Bwana atasema huyu ninamtaka kesho. Kama Bwana amemtaka utamwambia atapona, na utajuaje? Lakini neno lishasema utaweka mkono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Kwa hiyo kuna level za cooperate katika ulimwengu wa roho ambazo ni viwango vya juu ambavyo unatakiwa kuvifahamu ili uweze kuamua na kutenda. Na nilichokuwa naongea vitu ni vya kufanyia mazoezi na kutafuta, kuwa na kiu ya kuona kwamba nimekutana na mgonjwa, Mungu unasemaje? Huyu anaumwa kansa yake, namsaidiaje? Huyu namtaka kesho, weka mkono atapokea afya, itafanya hivi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni viwango ambavyo unaweza kutembea navyo. Kwa hiyo ni topic ambayo kimsingi ni inahitaji mazoezi zaidi kuliko kusikia, si ndio? Alianza kwa kujenga msingi wa Adamu. Adamu wakati amepewa ile kazi na Mungu, wakati ameumbwa ni mwanadamu, lakini unaona majukumu aliyopewa hayakuhitaji muscular, yani ilikuwa ni nguvu tu ya kawaida. Hiyo inatudhihirishia kwamba Adamu alikuwa na nguvu kubwa ya kiroho. Wape majina wote wanyama wote majina nini. Kwa hiyo alikuwa ana mamlaka kubwa ya kutembea katika roho kuliko katika mwili. Sasa swali ndio linakuja, ni kwa kiwango gani unatembea katika roho? Kwa kiwango gani una operate roho? Kwa kiwango gani unaweza kuzuia vitu katika ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe. Ni swala ambalo bado ni changa, na wapi tunahitaji kuweka nguvu zaidi. Amesema hapa, cha kwanza amekiongelea ni kwenye ulimwengu wa roho wa ndoto. Huwezi kuota ndoto, muombe Mungu. Lakini pia namna ya kufight kwenye ndoto ni jambo la kulifanyia kazi na kumwomba Mungu pia, si ndio? Kwa sababu wengi hapa tunaota, na hii safari ya ndoto mimi nilikuwa mzembe mzembe sana, lakini mke wangu kidogo alikuwa ni yupo active. Kuna vitu ambavyo kwenye safari yetu physically kabisa alikuwa anaviota, tukizembea tu kidogo haichukui hata masaa 6 vinatokea katika ulimwengu wa mwili kabisa, na mnashuhudia. Kwa hiyo sasa inakuja leo somo litatu challenge, unawezaje kupambana katika ulimwengu wa roho kabla ya kitu hakijaja? Sio tu ile, ni kweli hapo kuna level mbili ameongelea. Kuna ile level ya ambayo tunafundishwa na watumishi kwamba ukiamka asubuhi kemea haraka, si ndio? Tunaambiwa hivyo. Lakini hapa kuna level ameongea ni pale pale kwenye ndoto, yani conscious spirit yako ina uwezo gani inapotumiwa attack ikazipangua hewani. Kwa sababu wengi tunaambiwa tukiamka asubuhi omba, au wakati ukishtuka omba mpaka ushtuke, si ndio? Lakini je, spirit inakuwa na nguvu gani ya kutangua vitu ukiwa uko katika ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni jambo ambalo pia la kwenda kumwomba Mungu na kujitafakari mwezi ina operate vipi katika ulimwengu wa roho. Na haya mambo ni nisemeje, training, yani ni majaribio. Unatamka vitu, unaviumba, unaviona vinavyotokea, unasogea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaribishe kama kuna maoni na ulichoelewa, kama una swali na utashare pamoja na sisi kama una kitu ambacho unataka kushare. Karibu sana.
Binafsi somo la leo nimelielewa vizuri kabisa. Tuwe watu wa rohoni. Lakini tunapokuja tunazungumzia kwamba swala la ndoto, kwamba tunapambana, wengine tunaota ndoto lakini tunazisahau. Lakini ukisoma vizuri Biblia kuna mahali mfalme katika kitabu cha Danieli aliota ndoto lakini akaisahau. Baadaye mfalme akatumia wale waganga wake kwamba wamkumbushe ndoto ambaye ameiota. Baadaye akamuuliza, wakamwambia Danieli yupo ambaye anaweza akatafasiri ndoto. Lakini pale kwenye ndoto Danieli akatuonyesha kwamba Kuipata ndoto lazima pia urudi kwa ambaye amekupa ndoto. Kwa hiyo ndoto tunaweza kuwa nazo, lakini ambaye pia anaweza kutafasiri zile ndoto ni ambaye ameleta ndoto, ambaye ni Mungu. Na vita ambayo ipo kubwa zaidi ni kwenye ndoto. Ukiangalia pia pale kwa Yusufu, Yusufu alipoota ndoto akaja akatafasiri kwa ndugu zake kwamba nyie mtaninamia na mtakuwa chini yangu. Utaona kabisa baada ya kusema yale maneno ndipo vita ikainuka. Kwa hiyo tafasiri yake ni kwamba ndoto ambazo tunakuwa nazo zinakuwa na tafasiri, lakini pia ndiyo chanzo pia ambacho kinaweza kikasababisha kukawepo na migogoro ya kiroho. Kuna sehemu pia ukazungumzia swala la mamlaka kutawala, kwamba shetani nguvu anazozitumia zote zilikuwa ni za Mungu na mamlaka ambayo anayo pia alimnyang'anya mwanadamu. Sasa swali linakuja hivi, kama Mungu alituumba sisi tuwe wa rohoni, kwa nini aliruhusu tunyang'anywe kile cheo? Lakini ukisoma tena vizuri, kuna sehemu Yesu, ukisoma vizuri Biblia, Yesu ndiye akaturejeshea kile ambacho tumeibiwa. Lakini kama sisi ni wa rohoni, kwa nini Mungu aliruhusu tukanyang'anywa yale mamlaka ambayo tulikuwa nayo? Asante sana. Nitaka kuongezea kwenye swala la ndoto zaidi.
Tumeongelea ndoto mpaka tunakaribia kusinzia. Natamani nifanye recap au nifanye nandi kidogo kwa wale ambao walikuwa maybe hawajafika. Somo letu limekuwa zuri na kuna wengine wamefika, mengine yamesha tayari yameshaongelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho natamani kwa mimi nilivyoelewa, na natamani tu ambao hawajaanza mwanzo tuende nao wote, ni kwamba sisi tumeumbwa katika ulimwengu wa roho, si ndio? Sisi ni wa rohoni. Tunaamini kuna mtu wa mwilini hapa? Si tunaenenda katika roho, si ndio jamani? Mimi napendaga si ndio? Si ndio? Amina. Ehe, tumeumbwa katika roho. Lakini tukija kuangalia ni je, tunaenenda, tunatenda matendo yetu katika roho? Mara nyingi tumekuwa tukiaminishwa matendo ya roho ni kwenda kanisani, ni kuomba, ni kuimba. Hayo ndio matendo ya rohoni. Lakini tuchukulie mfano, ngoja tuje kwa wachawi. Mchawi anaitwa ya kwamba yeye ni mchawi ni kwa sababu anaweza akatoka na akatokelezea pale, si ndio? Anaweza akakuangalia leo akajua ya kwamba kesho yako itakuwaje, si ndio uchawi huo jamani? Kwa mfano hata ukikutana na mbibi mchawi akikukazia macho hivi, unaweza kukemea ushindwe, ushindwe, ushindwe. Kwa nini unakemea ushindwe? Unakemea kwa sababu unajua kuna vitu atakuwa anaviharibu ambavyo wewe huvioni akiwa amekaa hivi, si ndio hivyo tunaamini? Na hiyo ndio sifa ya nani? Hauwezi ukasema wewe ni mchawi alafu huwezi ukaingia katika ulimwengu wa roho. Huo sio uchawi. Kwa hiyo tunarudi kwetu wa Kristo ya kwamba mbona sisi tunajiita ya kwamba ni Wakristo lakini hauwezi ukajua future yako. Yaani hata mtu akwambia kesho yako ni ipi, huna uhakika. Utasema kesho yangu anayo nani? Anayo Bwana. Kwa nini hatutembei kwa uhakika ya kwamba mimi naamini katika ulimwengu wa roho kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Tunavyoviona ni vile ambavyo na Ashura anakiona, ni kile ambacho Ramadhani anakiona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kama hili ni karatasi, mimi Mkristo nasema natembea rohoni, nikiona karatasi na mpagani anaona nini hili karatasi. Kuna kitu cha ziada ambacho unaweza ukakiona ambacho mpagani hawezi kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo challenge. Lakini sisi tunasema sisi ni watu wa rohoni. Unaweza ukaingia kwenye ulimwengu wa roho ukasema sasa hivi nataka niingie kwenye ulimwengu wa roho nione kuna nini. Lakini tunaamini ya kwamba wachawi wanaweza wakaamua sasa hivi nataka niingie kwenye ulimwengu wa roho nione kuna nini, si ndio? Sina wakati mwingine anaweza akaamua akaenda kuzimu. Akikaa hapa anaweza akaamua sasa hivi nataka nije pale kwenye familia ya Kipemba wanajifanya wana ibada. Nataka nione hiyo ibada yao wanafanya, nataka nisikie mazungumzo yao, wanapanga nini. Si ndio maana hata tukiingia kanisani tunakataa, tunakemea kwa nguvu za giza, sio nini nini, wasije wakasikiliza mazungumzo yetu. Lakini wewe una uwezo wa kusema nataka nijue vikao vya giza vinafanya nini, vinasema nini kwenye maisha yangu, na ukapata majibu. Tunaweza? Tunaweza? Ehe. Utu wetu wa rohoni tumeuanzaje? Yaani tunajihitaji sisi ni watu wa rohoni? Bwana Yesu asifiwe. Na akaongea kitu cha kwamba Kitu ambacho shetani ametuziba, anataka tuwe na Ukristo wa kawaida. Yesu alisema kutembea kama vipofu. Maana ya kutembea kama kipofu haimaanishi ya kwamba ni wewe ni mwenye dhambi. Ni kwamba wewe huoni. Kuna ulimwengu ambao huoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiita sisi ni watu wa rohoni, lakini tukiingia kwenye ulimwengu wa roho sisi ni vipofu. We don't have any information of the spirit. Mfano kama leo nikitaka kuingia kwenye mtandao, nataka kujua nini kinaendelea Marekani, I'll Google it. Nitachukua simu, nita Google, nitajua Marekani sasa hivi kunaendelea nini na nini na nini. Nimeweza kuingia kwenye ulimwengu wa Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hapa tunaweza tukasema nataka nijue what is trending now in the spirit, kuhusiana na ndoa yangu, kuhusiana labda na elimu yangu, kuhusiana na finance, la uchumi wangu, kuhusiana na biashara. Nataka ni Google anga la Singida, nijue kwenye anga la Singida nini kinachofanyika sasa hivi. Kuna uharibifu gani ambao shetani ameupanga, au kuna baraka gani ambazo Mungu ameziachilia katika anga la Singida. Je, tunaweza? Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ni kwamba hatuwezi, lakini kosa zaidi ni kwamba we are comfortable not being able to. Tumeridhika kutoweza kuaccess ulimwengu wa roho na tunahisi ya kwamba ni kitu cha kawaida. Wakati kwa upande mwingine, kwa nguvu za giza, hakuna mchawi ambaye hawezi kupaa. Tumeelewana wapendwa katika Bwana? Kuna mchawi ambaye hawezi kupaa na akasema mimi ni mchawi, anajivunia mimi ni mchawi, mimi ni mchawi, lakini hawezi hata kuruka kwenda kwenye nyumba ya jirani. Hawezi hata kupaa akasema mimi ni mchawi. Lakini why are we claiming that we are Christians? Sisi ni watu wa rohoni, lakini huwezi ukascreen katika ulimwengu wa roho nini kinatendeka. Mimi na mume wangu ni shahidi, kuna mtu tulikuwa tunamuombea pale kanisani. Tulikuwa kanisani pale TG, kuna mtu alikuja na mapepo. Na yale mapepo yakawa, of course tulikuwa tumeenda kuomba usiku, bahati nzuri akawa amekuja, wamemleta kule, akatukuta kule tunaomba. Akaja tulikuwa tunamuombea, na wenyewe mapepo yanasema kisa ambacho yalimvamia ni kwa sababu aliyaona. Yani of course ni story ndefu. Kuna kanisa moja alienda na hilo kanisa akamuona kati ya viongozi wa ile kanisa alikuwa anatumika kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo alivyomuona yule kiongozi, hilo ndo likawa kosa, akasema kwa nini ametuona? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine hawakuvamiwa na hiyo roho, yani kama walimfanyia revenge, wanataka kumuua kwa sababu yeye alipata macho ya roho. Of course hakuwa na mafundisho sahihi na akaona yale yaliyokuwa yanatendeka. Kwa hiyo walimvamia na akawa anataka kumuua kwa sababu aliweza kuwaona. Lakini you can imagine that is a spiritual church, ni kanisa la kiroho. Na kwa bahati mbaya tutajia na tuwezi tukalitaja. Na hilo kanisa kuna watu wengi na wanasali lakini hawaoni, and because they are not seeing, ina maana yule mtu hana shida na wale ambao hawaoni, ana shida na yule dada aliyeingia na akamuona yule kiongozi akiwa anafanya uchawi wake ndani ya kanisa. Kwa hiyo leo tumefundishwa kwamba sisi ni warohoni, matendo ya roho cha kwanza ni kupiga makofi, ni kuomba, ni kuimba, lakini hatuambii matendo ya roho ni uwezo wa kuscreen na kuingia katika ulimwengu wa roho muda wakati wote unaotaka, kama ambavyo tunaweza tukaingia kwenye simu muda wote tunaotaka. Ukitaka kujua kwenye michezo kuna nini leo, nikifungua nikigoogle hapo michezo, naweza nikapata taarifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wito wetu kama Wakristo, it's a challenge ambayo lazima tujichallenge. Na nafikiri shetani ameiba hiyo elimu, hataki tuijue. Anataka tuendelee kutembea vipofu. Ukiulizwa nini kinaendelea kwenye maisha ya mtoto wako huyu katika ulimwengu wa roho, hujui. Huyu hapa ni shahidi. Kuna watoto ambao kuna mahali fulani tulikuwa kuna walikuwa wanaombewa na walikuwa wanatumika kwenye nguvu za giza na wazazi wao wameokoka. Wameokoka kabisa, lakini mtoto ni malkia kwenye nguvu za giza. Ni malkia na amekokota karibia watoto wa Sunday school, robo tatu ya Sunday school. Wote amewapeleka katika nguvu za giza. And the church is there, na wameona kanisa na hawajui kinachoendelea, tunakiviona vinakuja, lakini mpaka walipoamua makusudi ndo kuomba ndo kugundua hey, vitoto viko makaburini. Alikuwa la ngapi kipindi hicho? La nne. La nne, lakini alikuwa ni malkia. Na mama yake ni kiongozi wa kanisa, baba yake ni kiongozi. Kwa hiyo anachukuliwa, mama hana taarifa, ni kwa sababu na hatufanyi juhudi na hatujisikii vibaya kutoweza kuona katika ulimwengu wa roho. Tunahisi hiyo ni kazi ya watumishi fulani, ni kazi ya wachungaji fulani, ni wainjilisti fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yetu leo ya kwamba lazima tuamini, na amesema kitu cha kwanza, shetani anakuibia kiu, unakuwa comfortable.
Na swala la kuingia na kuoperate katika ulimwengu wa kiroho ni swala la maamuzi binafsi, sio zawadi. Hamna siku utanena kwa lugha utajikuta, ni swala la kusema Bwana, mimi nimechoka. Mimi huwa nasema, hata namwambia mume wangu, hata nisipopewa kuona dunia nzima nini kinaendelea, lakini in my family I should know what is going on. Na yeye ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si wanawake tumewekwa kuwa walinzi jamani. Unakuwaje mlinzi hujui kinachoendelea? How can you? Na unasema mimi ni mlinzi, kwa sababu mlinzi lazima uone hatari kabla haijaingia. Kuna wakati yeye mwenyewe anajua, ananishtua, anamwambia ndugu, nilikuwa sipo hapa, nilikuwa nimeenda kupambana. Na nimepambana na naona kabisa kuna nguvu za giza zinaingia, hiyo ni kwa watoto, hiyo ni kwake. Napambana, baadaye naendelea, tunamaliza kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kiu ile binafsi, na nilikataa kuishi Ukristo wa ukipofu, ya kwamba nakaa sijui nini kinaendelea, kinaendelea kwenye nyumba yangu, kinaendelea nini, kinaendelea kwenye nyumba ya Mungu, inaendelea kwenye ulimwengu wa roho, sijui. Hicho ni kitu ambacho hakitakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kufahamu, lakini kuwa na uwezo wa kucontrol. Ameongelea vizuri ya kwamba ni kitu kimoja kufahamu ya kwamba mimi shetani ananiwinda, lakini kucontrol ya kwamba shetani ananiwinda na nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibuni sana ambao labda hamkuwepo, lakini hiyo ndo mada yetu, like kupata encounter ndo anachosema. Mfano kama malaika ameongelea, malaika wapo everywhere. Ndio maana kwa Elisha akasema, Elisha alivyomwambia hakuomba Mungu amletee malaika yule mtumishi wake, alimwambia Mungu mfungue macho aone. Sio kwamba Mungu shusha malaika wako, si unasemaga shusha jeshi eh? Mungu ashushi jeshi, the angels are everywhere. Ni kwamba we have not been, our eyes are blind. Ni kwamba hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa kama nguvu za giza, unasema hapa kuna mapepo. Kuna mwingine akikaa anaweza akafungua na akaona kabisa pepo, na mwingine anaweza asione. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ile kutamani na kuwa na uwezo kucontrol ulimwengu wa roho. Hapo tukisha graduate you can say that we live, sisi ni watu wa rohoni. Lakini kama hatuwezi kuingia na kutoka kwenye ulimwengu wa roho kwa kutaka, we cannot call ourselves spirit men. Sisi bado ni watu wa mwilini. Amina. Amina. Karibuni wenye michango mingine.
Tuliingia kwa vipindi tofauti, tumekaa sasa. Hiyo ndio ilikuwa somo kubwa ambalo nilikuwa nafundisha leo. Lakini kuna mtumishi aliuliza swali pale akasema kwa nini Mungu ameruhusu kunyang'anywa hiyo mamlaka, si ndio? Kitu kama hicho. Yeah, naweza nikajibu na kuna wengine wanaweza kujibu. Ulikuwa unataka kujibu?
Yeah. Naweza nikasaidia tu hapo. Nilitangulia kipindi nafundisha, nilisema kwamba Mungu alivyoumba binadamu aliumba katika namna tatu. Sisi ni roho, sisi ni nafsi na sisi ni nini? Ni mwili. Sasa kwenye nafsi nafsi nayo imegawanyika mara tatu. Kwenye nafsi kuna will, kwa Kiswahili ni matakwa, matashi, will.
Matakwa.
Kuna emotions, ndio kitu ambacho kinatengeneza nafsi. Kwenye nafsi Mungu aliweka kitu kimoja kinaitwa will. Will ni kitu ambacho Mungu alituwekea sisi, ni uwezo wa sisi kufanya maamuzi. Yaani mimi nasema ni kitu kizuri na ni kitu kibaya, kwa maana kwamba Mungu alitupatia uwezo na freedom ya kumake choice. Kuna sehemu ukisoma Biblia, kuna sehemu mpaka inasema hii will, kwa sababu will ndio kitu ambacho kinaunganisha roho na mwili, na ndio pia kitu ambacho kinapokea between the spiritual and the physical, ambacho kinapokea katikati. Kuna kitu kinaitwa will ambacho ni nafsi, kiko ndani ya nafsi. Mambo marefu. Sasa nachojaribu kusema, kwa nini Mungu aliruhusu? Mungu hakuruhusu kitu ambacho Mungu alikupatia hiyo will. Mungu alijiondolea yeye mamlaka ya kukulazimisha wewe kufanya kitu. Alikupa choice ya wewe kufanya maamuzi, ili ukiamua kumpenda au ukiamua kumfanyia chochote ufanye kwa sababu wewe umefanyaje, umeamua, sio kwa sababu amefanyaje, amekulazimisha. Inamaanisha sasa hiyo will ni so strong kwa maana kwamba inaweza hata ikamzuia hata kama Mungu anataka akusaidie. Hivi unadhani unapopata madhara au kitu chochote unadhani Mungu hayupo? Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbuka Yesu anasema, Mungu anasema ni watu wa, inamaanisha wewe bado ni mtu wa Mungu lakini unaangamia tu. Soma Biblia vizuri, watu wangu. Inamaanisha wewe ni mtu wangu lakini bado utaangamia, kwa maana kwamba kipindi hicho Mungu alikuwa hataki umtake yeye, alikuwa anataka utake maarifa ndio akuokoe, lakini wewe ni wa Mungu, lakini pia, lakini sasa hiyo will inamzuia Mungu kwa sababu gani? Mungu amekupatia wewe will, uwezo wa kufanya maamuzi, ili asikulazimishe, umpende kwa kutaka, umfuate kwa kutaka, ufanye sheria zake kwa kupenda.
Sasa hiyo kitu ni mbaya, usipoitumia vizuri inamaanisha Mungu alikuwa pale labda anawish, anasema Adam tafadhali usifanye hivyo, lakini anakuacha wewe kwa sababu ameshakupata. Kumbuka Biblia inasema kwamba yeye Mungu ni Mungu wa haki. Sasa hiyo haki yake ambayo ni Mungu wa haki inamnyima yeye kukuforce wewe kufanya kitu yake, kwa sababu amekupa hiyo will. Amua kumpenda, amua kufanya. Kwa hiyo sasa anakuachia. Kwa hiyo inamaanisha Mungu hakuruhusu. Wewe ndio uliamua kwamba kumwacha, na Mungu alizuiliwa kwa sababu alikupatia wewe uwezo, the will to choose. Biblia inasema tazama, ameweka nini? Kuna sehemu ameweka nini?
Uzima na
Uzima, chagua. Umeona? Choose. Kwa hiyo inamaanisha Mungu hana uwezo wa kukuchagulia kitu. No. Yaani sio Biblia. Kwa Mungu ameshakupa wewe uwezo wa kuchoose. Hiyo ni kitu ndio ipo kwenye will ndani ya nafsi yako. Ndio maana kuna watu Yesu alishindwa kuwahudumia. Kuna sehemu mpaka inasema mmemzuia mwana wa Israeli. Yaani ina nguvu kiasi hicho hata kumzuia Mungu kwa sababu ya will. Umeona, kumzimisha, yani akataka lakini akashindwa kwa sababu alikupatia will, na hiyo will Mungu anaheshimu. Kwa hiyo atashindwa kukuforce, atakupenda lakini utaenda kuzimu, lakini bado anakupenda. Umeona, kwa sababu ya choice. Kwa hiyo kitu ambacho Adamu alifeli na Hawa, they made a wrong choice. Na kwa sababu Mungu aliwapa uwezo, kwa sababu sisi hatujaumbwa kama maroboti, huwa naambia watu kila siku, hatujaumbwa kama maroboti yako, no, tumepatiwa uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo kilichofelisha, Mungu hakuruhusu, Adamu ndo aliamua kuchagua, kugawa. Na kwa sababu Mungu alikupa, Mungu alishakupa mamlaka, alafu wewe ukagawa. Kwani kosa ni la nani? Inamaanisha ni la Adamu, yeye ndo alichagua. Sijui nimejibu swali.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umeelewa. Kwa hiyo baada ya kuasi ndo dhambi ikaingia, na aliambiwa mti wa katikati usile matunda yake. Yeye akaona unafaa wapendeza kwa macho, wafaa kwa nini? Sema neno au ana swali? Karibu sana.
This topic has been very interesting. Ni mada imekuwa nzuri sana na ni mada ambayo huwezi ukakuta inahubiriwa makanisani. Kwa nini? Kwa sababu the power of God has been diminished. Yaani watu wameichukulia nguvu ya Mungu wakaishusha katika its lowest form. Lakini kama alivyokuwa anasema Brother Elia, yani we ought to operate, yani sisi wa Kristo au watu wa Mungu tunatakiwa tu operate katika viwango vya tofauti kabisa. Nakumbuka hata kuna siku Pastor Isaac alikuwa anatuambia, alikuwa anazungumza that verse ambayo Paul alikuwa anasema, if a man be in Christ is a new creature, is a new creation, yani hajawahi kutokea hapo awali. Umeona? Yani ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa, ni tofauti na Adamu, it's something very different. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi hiki kitu nimekuwa nikikifuatilia sana, nimekuwa nikifuatilia kwa watumishi wa Mungu wakubwa. Nakumbuka nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa this lady alikuwa anaitwa Maria Woodworth Etter na Kathryn Kuhlman. Nikawa sasa nashangaa, nikawa najiuliza like these guys, yani hawa watu walikuwa Wakristo kama sisi, walimwamini Yesu ambaye tunamwamini sisi. How yani uwezo gani ambao wanao wa kuoperate kiasi kwamba ilikuwa kuna muda walikuwa wameenda kwenye mkutano, alafu then kukawa congregation imejaa, hawawezi wakatoka, so walitakiwa wapitie backstage, wapitie jikoni. Kile kitendo cha kushika mlango wa jikoni na kufungua, watu wote waliokuwa jikoni wakadondoka. They fell under anointing. Umeona? Maria Woodworth Etter, nilikuwa nasikiliza the day I mean Kathryn Kuhlman, the day she died, siku alikuwa anakufa. Nilikuwa nasikiliza hii testimony alikuwa anaisema yule nesi aliyekuwa on duty. Anasema the day na Kathryn Kuhlman died, umeme ulizimika, power went off hospitali tatu. Na power kwenda off katika nchi za wenzetu sio kitu cha kawaida. Yaani sio kama sisi huku umeme ukikatika like it's just normal. Power went off katika hospitali tatu. Umeona? Wakajaribu kuwasha generator, generator alikuwaka. Afu ghafla hospitali nzima ikawa inanukia harufu ya roses. Yaani roses haya maua yakawa yananukia hospitali nzima kiasi kwamba kama wamepulizia marashi ya roses. Baada ya kuja kuangalia katika zile minutes ndo anakuja kuona ile inaonyesha mapigo ya moyo kwa Kathryn Kuhlman imezimika. Nilikuwa naangalia watu kama kuna jamaa anaitwa Babalola. Huyu Babalola Sorry, I'm talking so much, lakini I'm trying to give you something kwamba muone kwamba we are creatures ambao ni wa tofauti kabisa. Sasa huyu Babalola nilikuwa naangalia testimony yake, hata ukiweza wewe mwenyewe unaweza ukaangalia Google, kuna hizi picha wameonyesha footprints zake zilikuwa zimeingia chini ya simenti. Yaani footprints za magoti, I mean magoti yameingia ndani ya simenti. This guy was praying. Umeona? Alikuwa anaomba na aliomba kwa siku 3, lakini alijua ameomba kwa muda mchache, like just hours, mpaka kuja kushtuka wanamwambia it's Wednesday, yani leo ni Wednesday. You've been praying sijui kuanzia Sunday mpaka sasa hivi it's Wednesday. Na wanakuja kumtoa pale, magoti yameingia ndani ya ardhi. Like, can you see how this guy is operating? Kuna huyu jamaa ambaye watu wanamjua sana, Archbishop Benson Idahosa. This guy was, huyu jamaa mara ya kwanza anaokoka, Amina alikuwa ameshaokoka lakini alikuwa hajui sana Biblia. Akafundishwa na pastor wake kwamba Jesus brought people to life. Umeona? Baada ya kujua hivyo akasema, can I do this? Pastor wake akamwambia, yes you can. Akamwambia, umeshawahi kujaribu? Akamwambia, mimi sijawahi, lakini wewe unaweza. Akamwambia, okay sawa. Akasema sasa leo unazunguka sehemu yoyote natafuta sehemu yenye msiba. Kweli akazunguka akazunguka akatafuta sehemu zenye msiba, akatafuta akatafuta, akapata msiba. Msiba, akapata msiba wa mtoto. Kafika pale bwana. Akamwombea yule mtoto, mtoto akuinuka. Akamwombea mtoto, mtoto akuinuka. Akachukua Biblia yake, akafungua sehemu Yesu alipomfufua, it was that Lazaro, yeah.
Lazaro.
Alipomfufua Lazaro. It was Lazaro yule mtoto. Yule mtoto, yeah.
Ah, yule mtoto.
Yule mtoto. Akasoma pale akaona, okay, Yesu alitoa watu ambao walikuwa wanaomboleza. So he did the same, akatengeneza mazingira au atmosphere ya watu kutokuwa wanaomboleza, akawatoa wote. And he prayed for that kid and that kid came back to life. Umeona? Nilikuwa nasikiliza testimony zake, kuna testimony yake moja, presenters walikuwa wanataka wamtengenezee kashfa. Like alikuwa ameenda kwenye mkutano sasa akawa hotelini, wakataka wamweke mtu mle ili wamsingizie kashfa kwamba he had a lady inside. Umeona? Sasa wakakubaliana kwamba that lady ambaye yupo ndani ya ile room ata shout fire, alafu wale presenters watatokea watamnasa kwamba Archbishop Benson Idahosa alikuwa yupo na mwanamke wapi? Chumbani. Umeona? Sasa that woman when she was shouting fire, wale presenters wanakuja wanamtoa kwenye kabati, kaungua kabisa yani, na nguo zake zimeungua. Like, what ability does these people possess apart from us? Ndio kama alivyokuwa anasema dada Jane, hiki kingekuwa kikao cha wachawi hapa, watu wangetokea tokea huko juu, ukutani, sehemu zote, lakini because we are Christians tunajua tu we are just normal. We are not normal. Ndio maana ukisoma Biblia kuna times ambazo Biblia inasema watu walikuwa wanamsukuma Yesu aende kudondoka kwenye korongo, alafu he passed through them. Alipitaje? Did he push them? How did he pass through them? Kama alivyokuwa anasema Elia, like baada ya Filipo kumbatiza yule mtu kwenye kile kijito cha maji, Biblia inasema and the spirit of God snatched him, ikamtoa pale. Lakini sisi the spirit of God tunajua is the power to speak in tongues. Like that's so mean. Yani the spirit of God ni zaidi ya hivyo. Nilikuwa najifunza, okay sorry, naongea sana namalizia hii. Nilikuwa najifunza kuhusu the spirit of God. Na nikawa najifunza how the spirit of God operates. Like Biblia inasema kwa sababu yeye hakumpa mwana roho kwa kiasi. Like he didn't give Jesus the spirit by measure. Jesus had the fullness of the spirit. Lakini ukiangalia kina Elia, kina Musa, they didn't have the fullness. Hawakuwa na ile fullness of the spirit, they had a portion of it. Kama kina Solomon, they had the portion of it. Na ukizisoma zile, ukisoma Isaya ile 11 mstari wa kwanza, utaona zile roho saba za Mungu zote, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya uweza, roho ya mighty, ushauri. Umeona, all those we are given sisi. Sasa tumepewa ili tuzungumze tu, tunene kwa lugha. Like siku hizi kanisani, ili mtu aonekane ni wa kiroho is the ability to speak in tongues. Like that's so mean. Na mimi naweza nikawaambia guys, it is so true, ulimwengu wa roho upo. Yaani ulimwengu wa roho upo na ni uhalisia. Nitamaliza kwa ushuhuda. Na ni mara yangu ya tatu sasa hivi naushuhudia ushuhuda. Like most of you know me, naongeaga spoken words na naongeaga vitu kuhusu Biblia, lakini Most people, they don't know what happened, yani hawajui nini kilitokea mpaka I got transformed. Mimi nimekulia katika familia ya Kikristo. Babu yangu alikuwa bishop, askofu, baba yangu alikuwa bishop, lakini that never changed me. Mimi nilikuwa siendi kanisani, I was lost in the world. Na wewe usingeweza kuja kunishauri mimi kwa sababu utanishauri nini? Mimi nimekulia kanisani, najua Bible verses, like what could you tell me ambacho kitanibadilisha? Mwaka 2021 mwezi wa 9, dadangu Faith alinifuata akaniambia, "Miracle, I was praying with one man of God," akaniambia muda wako wa kurudi kwa Mungu umefika. Akaniambia Faith, I didn't even take it to consideration. Mwaka 2021 huo ukatokea msiba, tukaenda Musoma, msiba wa rafiki yangu, wa baba yake rafiki yangu. Sasa tumefika kule, tumeingia kanisani, we were two visitors hiyo kanisani. And there was this woman was preaching on the hand of God changing history of people. Akasema kuna wageni wawili wameingia kanisani, muda wao wa kurudi kwa Mungu, muda mmoja wao kati ya hao wawili, muda wake wa kurudi kwa Mungu umefika. Like sasa nikaanza kuchukulia, mbona kama nasikia hili neno mara ya pili sasa hivi, lakini I didn't even change. Baada ya hapo nikasafiri nikaenda Dar es Salaam. Hapo sasa ilikuwa ni 2022 mwanzoni. Nilivyosafiri nikaenda Dar es Salaam, nilifikia kwa anko wangu. Nakumbuka siku hiyo akanipa viatu vyake, kaniambia utaenda pale juu kuna fundi atakushonea. Nikachukua vile viatu, nimefika kwa fundi. Huyo fundi ndo mara yake ya kwanza kuniona, na mtaa wote wanamuita yule fundi mtumishi wa Mungu. Unaona? Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Miracle. Akaniambia, "Miracle, Roho wa Mungu ananiambia nachukizwa na dhambi unazozifanya, lakini muda wako wa kurudi kwake umefika." Sasa ananiambia Roho wa Mungu anachukizwa na dhambi zangu. Kuna watu pale, umeona kuna yaani watu wamejaa. Ikabidi nianze kwanza kukataa. Nikamwambia hapana bro, mimi sina dhambi hizo unazosemea mimi. Akaniambia mimi ndo nakwambia Roho wa Mungu kasema anachukizwa na dhambi unazozifanya. Nikaanza kubishana naye hapo kwa verses za kwenye Bible. Nabishana, namwambia hapana bwana, namwambia sijui nini, namuelezea pale sijui rehema ya Mungu, sijui neema ya Mungu. Unaona? Basi bwana, I didn't even change. Sasa siku hiyo nakumbuka ilikuwa Ijumaa usiku. Pale nyumbani walikuwa siku hiyo tumekaa kuomba, walikuwa na tendency ya kuomba usiku, wakawa wanaomba kuhusu God to reveal the purpose, Mungu afungue kusudi la maisha ya kila mtu pale pale ndani. Nikaenda kulala. Nimeenda kulala, kawaida yangu nilikuwa silali mapema, nilikuwa na chat sana, nasikiliza muziki sana kwa sababu I used to sing na nini. Kwa hiyo nasikiliza muziki sana, na chat sana, naangalia movie, nalala saa 8 saa ngapi? Siku hiyo nikalala sijui saa 4 saa 3 nimelala. Imefika saa 7 usiku, nilikuwa na iPhone 6 nimekiweka kitandani na nimeconnect cable. Yani I remember everything so so clear, nakumbuka so clear. Imefika saa 7 usiku nikasikia kuna nguvu imeingia chumbani ambayo iliinua kila kitu. Sasa angalia kitu ambacho kinashangaza. Mimi nilikuwa nimelala, umeona? Lakini I was seeing everything that is happening. Yaani nilikuwa naona kila kitu kinachoendelea chumbani. Detail after detail. Umeona? Najiona nimelala, naona simu yangu pale iPhone, naona cable yangu imechomekwa kwenye chaji. Ghafla ikaingia nguvu kama ya sumaku ambayo ikainua kila kitu, kikawa kinaelea, yani kikawa kinaelea juu kitanda, mwili wangu unaelea, kila kitu kinaelea. Umeona? Afu ghafla nikajiona niko nimesimama kama pembeni hivi, lakini I can't see myself, lakini naona kila kitu kinachoendelea. Umeona? Sasa baada ya lile tukio kutokea na huku nashangaa nini kinaendelea, ghafla hiyo nguvu ikapotea, pap! Nikajishangaa nimeshtuka kwenye mwili wangu na sweat na mapigo ya moyo yanaenda haraka haraka, unajua eh? Sasa nikasema hii ndoto gani? Nikaanza kujifinya, nikaamka kitandani, nikachukua shati langu nikawa najipepea. Nasema what kind of dream is this? Najifinya hivi naota au? Yaani najifinya kabisa hivi nasikia maumivu. Alafu ghafla nikashtuka nilikuwa naota. Nikasema what was happening? Yani nini kilichokuwa kinatokea? No. Nakumbuka ule muda I wasn't working, nilikuwa nimemaliza tu chuo. Like sikuwa natoka chumbani kabisa. Yani sikuwa natoka chumbani. The only thing I was doing was reading the Bible and praying. Reading the Bible and praying. Na kitu pekee ambacho nilichokuwa naomba was confession. Yani was repentance, I mean. Nilikuwa na repent tu, namwambia Mungu mimi ni mkosaji.
Mimi ni mkosaji na repent tu. That's the only thing I was doing. Umeona? Kwa hiyo I did that, na nilikuwa hata kulala nilikuwa sizimi taa. Hichi kitu hata fair nakijua kabisa. Kwa miezi kama sijui 9 12 if I'm not mistaken. Sizimi kabisa kwa sababu I was scared. Umeona? Like what was happening. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu vile na so mtu akiniambia kuhusu ulimwengu wa roho, I know it's true and najua upo na ni uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana Miracle. Kinaitwa Altar of Consecration, madhabahu iliyowekwa wakfu. Nimekumbuka wakati anamalizia hapa anasema ni kwa miezi mingapi uko ndani unaomba unajinani unaogopa tu kuzima taa. Sasa ninachotaka kusema hapa kwenye hicho kitabu anajaribu kueleza kwamba hakuna vitu vinavyotokea kwa bahati mbaya, kila kitu kina price, na akatoa habari za Yohana Mbatizaji. Kama Biblia inasema sisi ni madhabahu ndio ya Roho Mtakatifu. Sasa Yohana wakati anaandaliwa, kuzaliwa kwake kwanza ilikuwa ni mission. Elizabeth mama yake alipokea maelekezo, utapata mimba na utamzaa mtoto, na huyo mtoto alipewa maelekezo mvinyo, asiguse mvinyo, si ndio? Lakini huyu John wakati anakuwa, ilifikia muda, kwa sababu anaandaliwa kwa shughuli maalum, akaenda jangwani, na Biblia inasema ikamdescribe kwa vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha price. Alienda kule, chakula chake kilikuwa ni locust na wild honey, nzige na asali,
Sasa
Pole.
asali pori. Lakini mavazi yake yakawa manyoya ya ngamia, na akakaa katika jangwa. Yaani maana yake akajitenga kutafuta power ya cooperate kile ambacho alipewa. Na alikuwa na ujumbe mdogo tu, tubuni, ufalme wa Bwana utakuja. Lakini ili audeliver ule, kuutoa uje na nguvu ile ilikuwa inatakiwa na ufanye kazi yake, alihitaji kujitenga na kwenda jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio utaona kipindi kile kulikuwa na elimu kibao, walikuwa Mafarisayo na waandishi walikuwepo wanaeleza, wanafundisha, lakini watu walitoka mjini wakaenda wapi? Porini alipokuwa katika jangwa, kwa ajili ya ujumbe uliokuwa na nguvu. Sauti inatoka nyikani, tubuni. Kwa alikuwa na nguvu ambayo ilikuwa inaweza kuvuta hadi watu wa dini wenye ushawishi, wenye kusoma na kuelewa. Kitabu ni kizuri sana, lakini ni kwa sababu aliwekwa wakfu, alikubali kujiweka wakfu kwa kulipa gharama, kuanzia chakula, mavazi, tabia, kujitenga na watu, kuishi. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna muda Elia alisema ukitaka kulala, kama unataka Mungu akusemeshe, usiangalie angalie. Na nikawa nakumbuka hiyo kwamba kuna maisha ambayo ili operate katika viwango hivyo vya roho, kuna tabia lazima uziadapt. Tabia nyingine utasoma, Waswahili wanasema utasoma au utafanikiwa kuishi katika maisha kama ambavyo Yohana Mbatizaji aliamua kutenga. The same to Jesus. Kabla ya mission ya kudondoka saenda jangwani, akajitenga kuomba maombi ya siku 40. Kwa hiyo kuna mission ya kujidedicate ambayo hata alikuwa anaongea hapa mtumishi kwamba kuna lazima kuna price ya kulipa, na hiyo sasa ndio tunashindwa. Hiyo ndio changamoto. Tuna uwezo wa kulipa gharama ili tujiingize katika huo ulimwengu na tuoperate, na hiyo nguvu ithibitike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niongezee hapo. Napenda niongezee hapo kitu fulani alichosema. Ameongelea issue ya kujikana. Mimi hapo juzi nilikuwa na aina fulani ya mfungo ambao ni kama Mungu alinisaidia tu. Nilikuwa sijawahi kufunga mfungo wa namna hiyo, si wa chakula. Nilijipa kwamba wiki moja huu mfungo naufanya hivi. Wiki moja nzima siangalii movie yoyote, siangalii YouTube video yoyote, siangalii Instagram au TikTok, chochote, sifanyi hicho kitu. Na nikajiweka kwamba kila siku, of course kitu hiyo ni kitu ambacho nimeamua nifanye mwaka mzima. Kila siku nitasoma chapter 5, nitakuwa na saa moja la kuomba, nitakuwa na saa lingine la kufanya meditation, aina ya mfungo, kwa sababu ameongelea kitu ya kujitenga. Watu wengi wanaogopa, wanadhani kwamba mfungo Ni nini? Ni chakula tu. Lakini kitu ambacho nilikuwa nafanya, nilikuwa naondoa makelele. Kwa sababu unapokuwa unaingiza vitu vingi, yani unapojiandaa unataka Mungu akusemeshe, Mungu every time anaongea, ila shida huwa ni binadamu. Wewe ndio una makelele mingi mingi, yani kichwa too much noise. Kwa hiyo unachotakiwa ufanyeje? Utulize kelele zote ili usikie. Hiyo ni kitu ambacho mimi niliamua kufanya mwenyewe. Hasa hicho, yani unaamua kwamba labda siangalii movie, sio kwamba ni vibaya, siangalii movie, mimi napenda movie, ila nikaambiwa kwa sababu najitenga, kwa sababu iko hivi, kuna mambo ya kiroho huwa kuna kitu fulani kinaitwa cycle, una break, kuna kitu kinaitwa kiroho, kuna cycle fulani. Sasa unapoamua kubadilisha mfumo ambao ulikuwa unafanya kila siku, ni kwamba shetani, kumbuka Mungu ana mpango na wewe, lakini pia shetani ana mpango na nini? Na wewe. Na sio tu mpango wa kufikirika, mikakati tayari ishawekwa kila kitu. Lakini unapovuruga ile sako yako, inakuja inaathiri na mipango ya shetani kabisa. Yaani kuna vitu hautawahi kujua kilifanyika, ila unaamua, mimi naitaga ku break the cycle. Kwa hiyo unaamua nafanya kitu fulani. Kumbuka hichi kitu lazima uwe committed, kwa sababu ili iwe cycle inatakiwa unafanya vile vile kila siku vile, yani ujikaze, yani hivyo hivyo mpaka uweze. Ukiharibu tu umechoma, unakuwa hujakamilisha ule mzunguko. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema nikwambia labda practically ufanye, yani kitu ambacho unaweza ukafanya practically, wewe amua, usichukue hata majitu mengi, chukua labda hata siku 3 kwanza, uanze kidogo kidogo. Tafuta kitu ambacho utakifanya committed, bila kupata dharura, bila kuharibu, bila kuchelewa, afu weka hiyo commitment. Tengeneza, inaitwa make an altar. Tengeneza madhabahu kwenye hicho kitu, kwamba kila siku labda hizi siku 3 nitafanya kitu hichi hichi, muda ule ule, vitu vile vile, afu make a sacrifice. Sadaka ambayo unaongelea hapo, tafuta kitu fulani ambacho unakipenda lakini ukiache. Sio lazima iwe chakula. Chukua kwamba sifanyi hivi na hivi na hivi na hivi. Hata amua siku moja labda situmii simu, siangalii chochote. Na huo muda sio tu unaamua ufanye, una replace na kitu chochote cha kimungu. Utavunja, unakuwa umetengeneza madhabahu, utavunja altar. Yaani kuna vitu yani utabomoa, utaona kuna upenyo fulani umetokea, hautajua hata umetokea wapi.